Kuna msemaji amekuja kwa hii floor akasema kuna mdudu mmoja, akasema Babu ni wao, Orengo ni wao, which means Sifuna si wao, wafanye venye wanataka.
Makofi.
Sisi tunataka kuambia hivi, Sifuna anakuja pale Kisumu, na kama mtamkuza yule mzee anakaa kikojoa pia asikanyage Western. Yule mzee anakaa kikojoa peke yake akikanyaga Western, haki ya Mungu tutamtoa hiyo maji. Ni revenge tutakuwa nayo na uchungu mbaya sana. Hakuna venye mnatutishia hapa ati venye mnajua kutupa mawe, guseni Sifuna ndo mtajua. Ndo mtajua waumbwa ni nje. Mimi ni Wanjala na hatutatishwa, hatutauziwa uoga. Ati sasa nyinyi mko hapa kutaka kutuuzia sisi uoga ndio tuwaogope. Hatutawaogopa mtu yeyote. Sifuna anakanyaga Kisumu, amekampeinia Raila Amolo Odinga all along
Just five steps ahead of you.
kutoka 2017 mpaka 2022 amemkampeinia. Sasa hivi mnatuambia hapa hawezi kanyaga Kisumu. My friend, Kisumu tunaenda. Na kama Kisumu ni kwa mtu, ama na Kisumu tuachie hapo, tutakuja hapo. Hapo ndo tutakuja. Na pia sisi tumejipanga, si ati sisi ni waoga. Tumejipanga kivyetu. Kama mtakuja na goons, tuko na goons, tupatane hivi. Mundu kwa mundu. Na tutadili na nyinyi venye inafaa. So Sifuna, au usiuziwe uoga. Na kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hao watu wanataka kutishia ati ndo hame huko. Mara saa hii Waluya wataki Wajaluo. Nani amekwambia hatutaki Wajaluo? Nyinyi ndio hamtutaki. Wakati Mluya anainuka mnaanza kumupiga mawe.
Kujeni tuombe, just come
Huyu baba yenu huyu, si amepiga kijana yetu wa Deledi wa Malwa. Huyu mmoja huyu akasema pale Kasarani, Wamalwa is no longer the chairman wa Ford Kenya. Ama mko wa wapi? Si mlikuwa hapa? Saa hii ndo huyu mtu mwingine wa kukojoa peke yake anasema Sifuna is wewe. Tunawaonea 18. Na this time round hatucheki na mtu. Hatucheki na mtu. Na tutadili na nyinyi. Sifuna ende tu kwa ruso hivi. Tuone tu damu yako hivi inatokelezea hivi. Tuone tu damu yako hivi Sifuna. Hiyo ndo tunataka. Pia sisi tutajipanga venye tunafaa. Na tutaonana na nyinyi. Tutaonana na nyinyi. Siku yenu pia tunaihesabu. Na kama mnataka hivyo, hiyo ODM ya kina Wanga na Oburu, yule mtu wa kutafuta power, ikampeini Siaya, Migori, Kisumu, Homa Bay. Nisijaribu kuenda mahali kwingine. Nimesikia mtu anasema hapa ati oh, Gachagua ameenda pale Mombasa, ameendorse Jicho Pevu. Ati Gachagua sasa si mtu wa Mombasa. Kwani Mombasa iko Kenya gani? Gachagua, Mombasa siko Kenya. Na Gachagua ako na right ya kuenda pale Mombasa kukampenia mtu anataka. Na kama wewe hutaki Gachagua, kaa kwenu. Kwani kuna mtu wa Mombasa hapa? Kuna mtu nasikia mtu anasema ati oh, Mombasa si sijui ya nani. Nani alizaliwa Mombasa hapa? Na kwani kuna Bwana Spika, wewe tulia. Na tunajua wewe ni mtu wa two term, lakini tunakupanga tu, tulia. Tutakupanga. Tutakupanga. So mimi nataka kusema hivi. Jicho Pevu, wewe ndio governor wa Mombasa 2027. Kwa sababu tumeona huyu mama mwingine huyu amemea tu mashurubu, hakuna kazi anafanya. Kila saa madaktari wamekoma. Kila saa oh, mgomo. Walimu wamekoma. Sasa huyu ndio mnatuambia ati atakuwa governor. Wewe sio wewe ongea mimi. So mimi ile kitu nasema, muache watu wa Mombasa. Huyu Jicho Pevu mlinyima ticket ya ODM 2017 akaenda independent, alipita ubunge. Mkamnyima ticket 2022, alienda na UDA, saa hizi ni mbunge. 2027 Jicho Pevu, wewe ndio governor wa Mombasa. Hakuna mtu mwingine. Na mimi nasikia watu wanasema oh, sijui chama ni Wiper Mombasa. 80% wakaaji wa Mombasa ni Wakamba. Kuna mtu anasema ati Wakamba wako Mombasa. Mtu mwenye anasema hata hajui mali iko wapi. Hajui Mombasa Road mwisho ni Mlolongo. Hajui kupita Mlolongo iko wapi. Sasa wewe na akili mbaya na yule mtu anaokota takataka town hakuna tofauti. So mimi nataka kuambia hivi, Jicho Pevu, anza kusafisha Mombasa. Na sisi tutakuja, hata tunaweza hamisha kura zetu tuweke Mombasa. Kwani mimi ni Mkenya, naweza piga kura mahali popote. So Jicho Pevu, chama ni Wiper, kiongozi Wa Wiper ni Kalonzo Musyoka, na huyo ndo tunaona nyota yake inang'aa. Wakati alitembea na Raila Amolo Odinga alikuwa mtu mzuri. Ametembea na Raila Amolo Odinga 15 good years. 15 good years. Saa hii mnaona Kalonzo Musyoka ni muoga. Wakati Raila mwenyewe alikuwa anamtafuta mpaka kwa nyumba yake, mpaka kwa bedroom, tafadhali kuja, mpaka anampigia magoti. Saa hii mnaona Kalonzo ni mshenzi. Wana.